Habari za wakati huu, nimerudi tena, lakini wakati huu ningependa zaidi kuongelea swala la kusave pesa baada ya kuwa tumeshaongelea mambo ya biashara, nimeshaongelea biashara ambazo hazihitaji mtaji, nimeshaongelea biashara ambazo zinatumia mtaji mdogo, na nimeshaongelea biashara ambazo mtaji wake ni mdogo zaidi. Kuna 1000 10 za mafanikio, maanake ukiwa na 10,000 tu unaweza ukaanza biashara yako na ikafanya vizuri sana na ikakuingizia mamilioni ya pesa. Ninaamini hizo zote umezipitia. Kwa hiyo hapa tulipo ni muendelezo wa hizo sehemu zote, ambapo kwa wakati huu sasa nitaongelea namna ya kusave pesa. Watu wengi waliniomba niongelee hili swala kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa wengi wetu. Binafsi ningependa kutoa njia mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia katika swala la kusave pesa. Kuna watu ambao wanatumia njia ya bank. Kuna benki nyingi sana ambazo ukienda unaweza ukafungua fixed account, utapewa muda ambao utakuwa unakuhitaji wewe kwenda kutoa hela zako, au utapewa muda labda miezi 3, 6, inategemea sasa na wewe mwenyewe ambavyo utaenda na kukubaliana na hiyo bank jinsi ambavyo unataka kusave. Na kuna wengine ambao wanashindwa kabisa kwenda bank. Kuna njia nyingine unaweza ukawa na kibubu, japo watu wengi wanajikuta wanakivunja kabla ya siku husika kufika, yani siku ambayo wao wamejiwekea bila ya kutimiza malengo yao. Lakini sasa hii nafikiri kile kibubu cha chuma kinaweza kusaidia, kwa sababu kama kina kufuli na labda kufuli unaamua unaiweka kama ni kwa rafiki yako sehemu ambayo ni mbali, labda mimi nakaa Manzese, kwa hiyo naamua kibubu kile na nifungue itaenda kukaa Kariakoo au funguo itaenda kukaa Magomeni na vitu kama hivyo. Kule inakuwa ni ngumu kwako kidogo kusema kwamba unajua natoka hapa naenda kufuata funguo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine kutimiza malengo yako. Lakini sasa inabidi upate mtu ambaye yuko serious pia kwamba bwana, hii funguo nakukabidhi, lakini hauito nipa mpaka labda baada ya miezi 6 au miezi fulani. Kwa hiyo inabidi na huyo mtu naye akaze hapo hapo kwamba bwana, hii hela tulikubaliana hakuna kutoa, ni hakuna kutoa, hamna kuvunja ahadi ambayo tumejiwekea. Lakini namna nyingine pia ya kusave, unaweza ukatumia vibubu, no, not vibubu, unaweza ukatumia michezo. Kuna vikoba siku hizi, kuna vikundi vya kina mama kibao ambavyo wanajishughulisha na hivyo vitu. Lakini sasa hapo tatizo linakuja ni moja, ukutane na watu ambao ni waaminifu, kwa sababu unaweza ukaingia huko alafu ukajutia maisha yako yote. Kuna watu wanaweza wakachukua na mwisho wa siku usiwaone, usiwasikie, na ukajikuta umepoteza kiwango kikubwa sana cha pesa na ukajuta kabisa, ukaona tu bora ungefungua kibubu. Lakini mimi naamini kwamba ukijiwekea malengo yako na ukaamua kwamba haya malengo nimeyaweka na ni lazima niyatimize, ni lazima kweli uyatimize. Nafikiri kwa mimi binafsi ukiniuliza, nafikiri njia ambayo ni nzuri na ni salama, michezo inasaidia, lakini sasa michezo uwe na malengo kwamba napokea siku fulani, lakini hiyo siku ambayo napokea hiyo hela labda niipeleke sehemu fulani. Yaani tayari wewe umeshajiwekea malengo kwamba labda nataka kununua kiwanja, labda nataka kujenga, labda nataka kununua gari. Kwa hiyo ile hela ukitoa tu pale unaipeleka direct kule ambapo wewe mwenyewe umejiwekea kuipeleka. Sijui kama tuko pamoja. Mbali na hivyo, vikoba ni vizuri. Yaani unajua hizo zote inategemea sasa na aina ya watu ambao unacheza nao. Kwa sababu bwana, kwenye swala la pesa watu hawaaminiki siku hizi, na ukizingatia sasa hivi hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi kama ungeniuliza, nafikiri njia ya kujihifadhia wewe mwenyewe ingekuwa ni nzuri zaidi. Nunua kibubu chako, weka ndani. Kile cha chuma ni kizuri, kile cha mbao mwenzangu ni nyundo moja tu, unajikuta umeshatoa hela zote na umeshafanyia mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri kile cha chuma ni safe zaidi. Unaweza ukawa na funguo, I mean unaweza ukafunguo yako ukaiweka kwa mtu ambapo utakuwa yani sio rahisi wewe kuipata kwa wakati ambao una uhitaji wa pesa. Maana inabidi hiyo hata kama unaumwa huko hoi unataka kukata roho, lakini hizo hela usizitoe. Si ni malengo umejiwekea, ni lazima uyatimize kwamba hizi hela usizitoe mpaka baada ya miezi 3. Kweli inabidi ufanye hivyo kutokana na wewe mwenyewe ambavyo umejiwekea. Kwa hiyo kibubu na njia ya benki, kwa mimi binafsi nazizungumzia hizo kama ndo njia pekee ambazo zinaweza kukusaidia kwa kiwango kikubwa sana kusave. Na inabidi pia ujiwekee malengo. Let's say labda unaweka kwenye kibubu au hata kama unaweka benki, ni lazima uwe na malengo ambayo unahakikisha kwamba unayatimiza.
Ukiweka kama ni benki, hakikisha kwamba umejiwekea kwamba kwa siku lazima niweke shilingi 5,000. Kwa siku ni lazima niweke 5,000. Hakikisha unaweka kama ambavyo umepanga. Na kama hujaweka leo, hakikisha kesho unaweka 10,000 kufidia na ile 5,000 ya nyuma ambayo hukuiweka kama ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa umejiwekea malengo yako. Yaani hakikisha unatimiza hizo mbinu ambazo wewe mwenyewe binafsi umejiwekea. Yaani hakikisha unafanya sawa sawa na ulivyopanga ili sasa uwe na nidhamu kwenye pesa na ili wewe mwenyewe ikubane. Ndio maana watu wengi wanapenda michezo kwa sababu wanajua michezo bwana utaanza kudaiwa, utagasiwa, lakini ikiwa wewe mwenyewe kuna kauvivu fulani kanaingia. Lakini hakikisha unaweza ukaunda hata group lako la watu watano ambao mtakuwa mnajiwekea hiyo, inakuwa kama challenge yenu kwamba jamani tunahakikisha kwa siku. Kwa hiyo kila siku unahakikisha kwamba mtu anapiga picha anavyoweka, mnashare kwenye group kwa pamoja ili kuhakikisha malengo yanatimia na inakuwa kama vile deni. Yaani usipoweka na maana group zima litakuzonga, kwa nini hujaweka na vitu kama hivyo. Yaani ni kwamba watakusema mpaka utatafuta hela, hata kama utakopa, utaazima, utafanyaje, ili mradi tu uweze kufanya kile ambacho mlikubaliana kwa pamoja. Vinginevyo kuna hizo account, I mean kuna hiyo njia ya bank ambayo niliona kuna watu wengine wanasema kwamba yeye kaamua kufungua kwamba amefungua na akaunti yake ya ujenzi, ana akaunti ya matumizi ya nyumbani kawaida, na ana akaunti labda ya kununulia, kustarehesha watoto wake, kuwapeleka vacation na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza wewe mwenyewe ukaamua binafsi, ni kutokana na uwezo wako. Labda kazini kwako napokea mshahara 300,000, kwa hiyo nahakikisha katika 300,000 yangu 150,000 inatoka kila mwezi inaingia katika kila akaunti. Yaani inahakikisha katika kila akaunti kuna kiwango kinaingia pale kwa ajili ya kusave labda kwa miezi 6, 3. Sasa ni wewe mwenyewe utapanga. Kuna sisi ambao tuna mambo ya ada, kwa hiyo unaweza ukajiwekea tu. Lakini ada mimi mara nyingi huwa napenda kumshauri mtu kufungua akaunti ya watoto. Ukifungua akaunti ya mtoto ambazo mara nyingi zinakuwa ni fixed account, inakuwa inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuwa unaweka kidogo kidogo mpaka inapofikia kipindi cha ada. Lakini sasa yani unajua shida kubwa inakuja kwenye utekelezaji. Yani unajua kuongea ni rahisi, kupanga ni rahisi. Lakini sasa kama sisi wote tungejua, let's say unafanya biashara zako na kwa siku nimeingiza shilingi 5,000. Basi kwa kikawaida inabidi 2,000 una save, 3,000 unatumia. Inabidi hata 1,000. Yani ili mradi tu kwamba ile siku isipite hivi hivi hujaingiza kitu chochote pale. Kwa sababu unaweza usione faida sasa hivi, lakini mwisho wa siku inaweza ikakusaidia sehemu kubwa sana ambayo wewe mwenyewe binafsi hukuitegemea. Sasa kama hutaki matatizo na watu, hutaki kugombana na watu, hutaki stress za watu, hakikisha wewe mwenyewe unajiwekea malengo yako ambayo unaenda unayatimiza. Kwamba nimeshajiambia nafsini mwangu kwamba kila siku lazima niweke 2,000 kwenye kibubu changu. Piga ua, lazima niweke. Kwa hiyo hiyo inabidi iwe ndo sheria yako ambayo lazima, lazima uifate. Kwa leo nimekosa 2,000, kesho nimekosa 2,000, zimepita siku 5 2,000 hujaipata, hakikisha unatafuta 10,000 unaweka ya zile siku ambazo zimepelea pale. Yaani ni lazima uweke sawa sawa na ambavyo nafsi yako ilijiambia, yani kama vile unajiwekea ahadi ambayo lazima uitimize. Kwa hiyo nafikiri ni nani tu, ni nidhamu kwenye pesa. Punguza matumizi ambayo sio lazima. Wakati mwingine sisi kama sisi wanawake tunakuwaga na vitu ambavyo bwana sio vya lazima lakini tunavifanya. Unaweza ukashangaa mtu anatumia bando kwa siku labda 10,000. Ameweka 2,000, ameweka labda 1,000, ameweka shilingi ngapi? Ukija kupiga hesabu 10,000 au hata na zaidi amelimaliza kwenye bando. Unaweza ukasave hiyo, ukaenda ukajiunga bando hata la mwezi mzima na ukalitumia kwa kistaarabu. Unazima data labda kwa muda fulani kama huitumii simu yako kwa biashara. Lakini maanake kwa sisi ambao simu zetu ni za biashara, wakati mwingine ni ngumu sana kuzima bando. I mean kuzima data, kwa sababu unazima data unakuta ndo kipindi ambacho mteja anakutafuta, amekutumia kitu anataka kuona, na mteja huyo hajakupigia, labda hana dakika, lakini yeye ameona kwake kukucheki labda WhatsApp au Instagram ndo rahisi kwake. Kwa hiyo sasa wakati mwingine unajikuta unaweza ukampoteza mteja kwa namna hiyo. Japo napo pia unaweza kuna baadhi ya vitu ukazuia ili kuweza kubana bando lako. Kwa sababu labda let's say labda umejiwekea mpaka ikifika saa 3 ndo muda wangu wa kupokea simu za wateja na kila kitu na kila kitu, basi unaweza ukazima data mpaka labda asubuhi na vitu kama hivyo. Inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kikubwa hapa nafikiri ni nidhamu tu, kuwe na nidhamu. Kwa sababu ukiacha michezo, unajua hela ya mchezo ndo kama nilivyosema, ni hela nyingi ambayo unaipata kwa mara moja, Baada ya kujiwekeza, labda baada ya miezi mitatu huko, kama huko mwisho, huko katikati, huko kokote, lakini kama ni mchezo mrefu labda unaweza ukapata pesa baada ya miezi mitatu au baada ya mwezi au miwili. Kwa hiyo unajikuta ni hela unayoipata mara moja na unaiona labda ni nyingi, na unajikuta sasa unaweza usifikie malengo. Japo haitofautiani na kuweka kwenye kibubu, kwa sababu mwisho wa siku utaamua labda navunja baada ya miezi mitatu, kwa hiyo inakuwa ni yale yale. Lakini kikubwa ni kwamba malengo uliokuwa umeyaweka yametimia, kwamba hii hela nikiipata inaenda direct kwenye ujenzi. Kwa hiyo inabidi ujitahidi, yani hata iweje, hata ufanyeje, hiyo ambayo umeshajiwekea kwamba lazima iende huko, ni lazima uipeleke huko ambapo wewe mwenyewe binafsi umejiahidi. Baada ya kusikiliza hii, nataka kusikia watu wangapi watakuwa wako tayari kuanza hiyo challenge ya kuanza kusave, iwe ni bank au iwe ni kwenye kibubu. Nataka kusikia, na nafikiri kwamba kwa mimi binafsi ningependekeza hizo na kuona kwamba ni watu wangapi watakuwa wako tayari kuanza nazo na kujiwekea malengo ya kwamba hizi bwana naanza nazo, lakini sifungui mpaka mwezi wa 4 mwakani, sifungui mpaka mwezi wa 3 mwakani. Nataka kusikia hao watu, na kama watakuwa wako tayari mtaandika comments hapa kwenye YouTube channel yetu ya Single Mothers TZ. Nitazipitia hizo comment zote. Mnaweza mkaweka na namba zenu za simu na tukafungua group kwa pamoja. Mimi nikawa kama msimamizi tu naangalia kwa siku mtu anaweka kiwango ambacho mtakachokubaliana kwa pamoja, mtu anaweka, wote tunaona kwamba umeweka. Si uzuri bwana, itakuwa inaonekana. Kwani una maana utatuibia hadi sisi? Maana mwisho wa siku mtu anaweza akanionyesha picha ile ile ya juzi, lakini tutahitaji mabadiliko fulani. Nafikiri vitu havitokuwa sawa. Kuna namna ambavyo tutakubaliana kwa pamoja ili kujiwekea hayo malengo na kuona inatimiza. Unajua kila kitu kinawezekana kama ukiweka nia. Lakini tatizo sisi ni kwamba tunajiendekeza sana katika baadhi ya vitu. Mtu anaona kitu hakiwezekani. Yaani hakiwezekani kwa sababu tu ameona hakiwezekani. Kwamba hela haikai. Ni kweli hela haikai, majukumu ni mengi, lakini sasa katika moja ya jukumu lako inabidi hili nalo liingie pale ili uweze kufanya kitu na ujikute unasogea. Lakini mwisho wa vinginevyo utajikuta kila siku unatafuta tu hela ya kula, ukishakula ukishiba, maisha yanaishia hapo. Kitu ambacho hakitakiwi, hakishauriwi, kwa sababu inabidi kuwe na maisha baada ya kula, baada ya kuvaa na kila kitu. Inabidi na wewe mwenyewe binafsi usonge mbele. Unajua mimi kuna kitu kimoja nimejifunza. Hawa mama wanaouza mboga mboga, wanaouza sijui matunda, wanaouza nini barabarani, hamwezi amini wanajenga sana. Utakuta kajenga zake huko Chanika, kajenga zake huko sijui Kibaha, kajenga Bagamoyo. Unajiuliza huyu kawezaje? Lakini wale ni wanasevu hela vibaya sana. Yaani wanasevu hela vibaya mno. Utakuta anatembeza matunda yake kwa siku anapata 10,000, lakini anajibana, yuko razi wale ugali na bamia na watoto wake kwa siku hiyo, lakini kuna 2,000 yake pale ameshaibana, anaiweka, aidha ataipeleka kwenye mchezo au ataipeleka kwenye kibubu na atahifadhi. Mimi nimeshakaa na mtu ambaye alikuwa anauza matunda, anauza lakini ameweka mpaka amepata 700,000 na akanunua eneo. Lakini ukiangalia, mbona mimi ambaye naingiza hela nyingi nashindwa kufanya hivi? Unajua mtu anayeingiza pesa, hela unaitumia kutokana na vile ambavyo unapata. Mtu ambaye anaingiza pesa nyingi na matumizi yake huwa ni makubwa. Mtu ambaye anaingiza pesa ndogo na matumizi yake huwa ni madogo. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la sisi kujibana, kwa sababu mwisho wa siku sawa inabidi mkono uende kinywani. Yaani mwisho wa siku inabidi mkono uende kinywani, lakini sasa inategemea unakula nini. Mambo unakula huku makuku, huku nini, huku nini, mtu anakuambia maisha ndo haya haya, lakini sasa kuna maisha baada ya hayo yote. Wewe angalia kwa asilimia kubwa sana, wapitie tu wale wa mama mtaani wanaouza hata miogo, wanauza nini. Yaani wale ni wana mipango mikubwa na endelevu, yani ukikaa ukisikiliza mpaka wewe mwenyewe unachoka. Na utakuta ana kibubu chake ambacho anajua mwisho wa siku nitakivunja hichi kibubu, nitapokea kiasi fulani na nitafanya 1 2 3. Labda ana mchezo wake ambao anajua nikishapokea huu mchezo mambo yataenda. Haba na haba anajikuta kibaba kinajaa, anajikuta kibaba kinajaa na anafika mbali kwenye biashara zake. Kwa hiyo hata sisi tukiamua tunaweza. Tatizo ni kwamba tunajiendekeza na kuona vitu haviwezekani, lakini vitu vinawezekana kwa asilimia kubwa sana. Inabidi sisi wenyewe tupunguze mahitaji ambayo hayana ulazima. Yaani tupunguze mahitaji ambayo hayana ulazima, kwa sababu hamna mtu ambaye tunamkomoa. Tunajikomoa sisi wenyewe. Yaani ni sisi wenyewe tunajikomoa kwamba tunaziendekeza starehe za muda mfupi, tunaendekeza kuvaa, tunaendekeza kula na tunasahau mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyafanya ili maisha yaendelee na ya watoto wetu.
Kwa sababu pia wao wanatutegemea. Tumeshaishi nyumba za kupanga sana. Utakuta mtu anakaa nyumba ya kupanga analipa milioni 3 let's say kwa miezi 6. Ili mradi tu apate nyumba nzuri ya kisasa, aonekane kwamba na yeye anaishi kwenye nyumba nzuri na ya kisasa. Lakini hapo hapo ikifika kipindi cha kodi ni anajistress kupita maelezo. Kwa nini? Kwa nini usiishi kwenye nyumba ambayo ni ya uwezo wako? Ndio niliona mtu alikuwa anasema anapata stress kuhusu swala la ada. Amempeleka mtoto wake shule ya gharama, watu wanamwambia kwa nini usipeleke mtoto shule ya serikali? Kwa nini usifanye kitu ambacho kwa wakati huo kipo ndani ya uwezo wako? Ndio maana tunaona wenzetu wanaofanya biashara ndogo ndogo wanapanga tu nyumba za kawaida, tunawashangaa. Mtu anaona huyu kaenda kukaa uswahilini, lakini wana malengo yao. Anakaa uswahilini, akitoka pale amepandisha nyumba yake vyumba vitatu, viwili, mtoto wake yuko kayumba, maisha yanaenda. Baadaye akija kufanya vizuri unajikuta kwamba amempeleka mtoto wake shule nzuri kutokana na kwamba na yeye aliyojiweka tangu mwanzo. Kuna siku nitamleta mama hapa ambaye alianzia chini kwenye biashara hizi ndogo ndogo na sasa hivi amefika mbali na ana biashara kubwa sana. Kuna siku nitamleta hapa ili aweze kuongea, at least watu waweze kupata kitu. Tuzisumbue akili zetu na tuhakikishe kwamba tunaangalia mbele zaidi. Tusiangalie hapa ambapo tupo sasa hivi, tuangalie mbele zaidi. Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Kesho yetu itakuwaje? Kama sio kesho yetu basi ya watoto wetu. Leo tupo, kesho hatupo. Tunawaachaje sasa hapa duniani? Yaani hivyo ndio vitu vya muhimu sana ambavyo tunahitaji kuvizingatia. Kwa hiyo kwa ambao watakao kuwa tayari, mimi nitapitia hapo chini niangalie namba za simu, then tunaweza tukafungua kigrupu tu kidogo na kuanza kufanya hiyo challenge. Lakini kwa sasa niwaage mpaka wakati mwingine tena, nitawaletea somo lingine. Hakikisha una share link na marafiki zako na ndugu, jamaa na kila mtu ambaye ni muhimu aipate hii elimu. Mpaka wakati mwingine tena, jina langu ni Hasna Mushehe.